Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bado tunaendelea kusalia hapa Epombo Gym ambapo kuna lile tukio lao kubwa ambalo wamelitangaza kwa muda mrefu sana. Mbele yako au kwenye skrini yako unamuona mtu anayefahamika kama Beka Nice kutoka BG Music ambayo ni Bembe Gang Music, eh? Mambo vipi mzee?
Mambo fresh.
Kama kawa, eh?
Namkubali mwanangu sana mzee.
Unyamwezi. Tuambie kwanza watu vibe ambayo uko nayo leo.
Da, vibe ni kubwa, nimekuta Epombo Gym wamejiandaa vizuri, wako sawa.
Okay.
Yeah, vibe ni kubwa.
So far tuliona kuna promoting unaifanya, una promote ile una promote ni Bembe Gang party, si ndio, eh? Kitu kama party.
Yeah, nina tamasha hapo.
Ni tamasha.
Yeah.
Ile inahusiana na nini kwanza tuambie watu wasiojua.
Ile ni moja kati ya surprise ambayo BG Music tunaenda kuiandaa kwa ajili ya kuweza kuonesha watu matukio ambayo tumeandaa.
Okay. Okay. Anyway, tunajua ilikuwa ni mwaka jana mmeachia EP, si ndio?
Yeah.
Na mwaka huu pia mnafanya party. Kuna siri gani katika hizo matamasha ambayo mnakuwa mnaandaa back to back?
Yeah, tunafanya kitu back to back kwa sababu tunaenda kupresent watu kama tupo.
Okay.
Yeah, kitu kama hicho.
Sawa, maybe itegemee kwenye party mnayokwenda kuifanya kuna utambulisho wowote wa wasanii wapya ama vipi?
Yeah, utambulisho wa wasanii wapya upo wa hapa hapa nyumbani.
Okay.
Kuna mwanadada fulani tunaenda kumtambulisha, pia kuna wasanii ambao wako Dar es Salaam tunakuja kuwatambulisha leo siku hiyo.
Wako da.
Yeah.
Wanafanya kazi da au ngoja, wako da wanafanya kazi Dar es Salaam au wanafanya kazi hapa?
Wapo Dar es Salaam lakini watu wa BG Music.
Yeah. Okay.
Yeah.
It means watakapotambulishwa wanashuka hapa wanaanza kufanya kazi, ndio?
Hapana, watatambulishwa hapa hapa kisha tena wanarudi pale.
Wanafanya kazi kule kule.
Wanaanza kufanya kazi kule kule.
Wanafanya kazi da.
Yeah.
Vipi nyie hamjaamua je wenyewe ndio muende kule mkafanya kazi Dar es Salaam, mbona mfanyie kazi hapa?
Hiyo bajeti ipo, baada ya show hii hapa tutaamsha na sisi pia tutaenda Dar es Salaam.
Okay. Na watu wategemee labda kutakuwa na uzinduzi wa nyimbo zozote pia ama ni kuwatambulisha wasanii peke yao na nyimbo zao?
Hamna, uzinduzi lazima uwepo kwa sababu ni moja kati ya uzinduzi ambao sisi tumesema kwamba tutaenda kuonesha watu vile ambavyo tumevipika sisi na wale wamepika vitu vyao, lazima watu wavione.
Okay. Okay, sawa. Hii connection ya kufika hapa Epombo Gym uliipata kutoka kwa nani na ulikuwa wapi?
Yep.
Watu walikushawishi vipi kuja kwenye mambo ya watu wenye mili ya mili nyumba wanasema?
Cha kwanza ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba hao watu ni wana wetu wa faida sana, kwa sababu nakumbuka siku ya IP walikuwa bega kwa bega na sisi na wakatuletea kadi, ikabidi
Okay. Okay.
Oya jamani, nimesema mapema kwamba sherehe yetu inaenda kistaarabu na utaratibu umepangwa.
na sisi tuweze kuja kwenye shughuli yao ili kuweza kuwasupport kwa kile kidogo ambacho tumewaletea. Yeah, kama hivyo.
Kuna muda hawa jamaa
Shughuli linaonekana kupoza sana shughuli.
wabeba vyombo sijui nondo
Yaani yaani kabisa, yani shughuli limepoza sana. Wewe kwa upande wako limekaa vipi?
wabeba nondo hawa, kuna muda watanyanyua vitu vyao, na sisi kama makundi ambayo tumealikwa hapa tutahitajika kuweza kushiriki, aidha kwa kununua matukio, aidha kwa kutoa chochote kwa ajili ya kile ambacho tunakifanya.
Na shughuli waga linapoa kama watu wamepoa na kama DJ hajacheza nyimbo ambazo zinaweza zikachangamsha. Lakini ninavyoiona shughuli iko vizuri. Mimi kwa upande wetu sisi kama BG Music tunaona shughuli yao iko vizuri na iko pambe kabisa. Lakini muda bado sisi tunajuaga kuna mida fulani ambayo
Kwa hiyo tunaomba kibabe zaidi, kuna bia utajiandaa muda wowote,
Kuna muda ya kuamsha.
ikifikia kuna vibe. Yeah.
utaweza kununua tukio lolote ambalo linaendelea hapa.
Na swala la ukumbi, yani conference mall yamekufurahisha ama vipi?
Hizo ni changamoto, ni moja kati ya changamoto ambazo waga zinatokea. Unaweza ukapanga kitu kuweka kwenye sehemu fulani, ile sehemu ikakukaba, ikatokea ukabadili mazingira, inawezekanaga yapo.
Okay. Ile mazingira, okay.
Vyote vipo yapo ya.
Sawa, kuna swala hili la nini lile, kuna swala hili la Follow Bugatti kununua pikipiki.
Yep.
Na bila shaka limezua headline, watu wanaongea sana sana sana, na amekuja akaongea mambo mengi sana.
Oya, tangazo ni kwamba
Unadhani ni sahihi kwa Follow Bugatti kuongea mara baada ya kununua pikipiki?
nakubali jamaa anaitwa Bwana Mwanana usiku anaelekea Mombasa.
Ya, pikipiki ni kitu ambacho watu wananunua miaka yote, hakiwezi kikakuwa gumzo sana miaka hii ambayo tuko nayo, kwa
Yeyote mwana Ipombo Juma anatakiwa basi,
Yeah.
sababu tulivyokuwa watoto wachanga kipindi tunaanza music, ilikuwa hata baba akinunua pikipiki, babake mtu yeyote akinunua tu pikipiki kwetu inakuwa ni gumzo.
mwana Ipombo Juma anatakiwa aende sehemu ya mazoezi, awaache watu wa relax wabanjuke zao. Mwanana
Vipi babangu naye anaweza akajifunza akanunua pikipiki. Lakini leo hii vijana kama sisi ndo tunanunua pikipiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo easy sana.
Okay.
Yeah.
nakubali mtoto sana huyo.
Nyagomani pia pikipiki zile umeziona watu anaponunua TV Amenunua TV mbili sasa hivi.
Hapo mwanaume unatakiwa husika.
Amenunua kwa Shani Baby, amenunua kwa Ray Kimodo.
Okay.
Na pia anajitamba sana na video zake zimeenda viral sana hadi kuna watu wanazirepost kwenye peji zao za udaku.
Yep.
Unadhani ni sahihi kwake kujitamba, kujionyesha, kuvimba kila anaponunua kitu?
Ya, mtu huwaga anajigamba kutokana na kitu ambacho labda ulikuwa upo nacho na kipo juu ya uwezo wako.
Okay.
Ukifikia kukinunua kile kitu lazima ujikubali, kwa sababu ni kitu ambacho ulikuwa unafikiriaga unaweza kukipata.
Okay.
Kwa hiyo kama alinunua kitu kama na hicho, ni kitu cha kusema kwamba appreciate kwanza na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amempea. Yeah. Kwa hiyo naweza nikamwambia watu kwamba kama huyo jamaa anajigamba ni kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kwenye ndoto zake, na kama mkifaulu lazima afurahie. Yeah.
Moja kati ya kundi ambazo BG, mimi Bembe Gang ni moja kati ya kundi ambalo limesalia.
Yeah.
Ukitoa Kirui, ukitoa Bana Ponga. Je, kuna kundi gani lingine ambalo unadhani linawasumbua ile kinoma noma? Mnaona kaka kundi vipi, mbona kana speed sana?
Ya, kundi zipo nyingi ndugu yangu zinavyofanya kazi nzuri, lakini sisi tunashukuru ile nafasi ambayo sisi tumepewa na Mwenyezi Mungu tumeishika vizuri.
Okay.
Lakini ukisema kwa kulinganisha na watu wengine ndo hatutaki, kwa sababu sisi tunafanya mziki ambao una ladha yetu sisi peke yetu na wao wanafanya vya kwao.
Sogea kidogo hapo. Okay.
Kwa kukompea na watu wengine hapana. Yeah. Sisi tunafanya vya kwetu, wao wanafanya vya kwao. Ladha yetu ni ladha yetu na ya kwao ni ya kwao. Kwa kukompea na mtu mwingine haito make sense kivile. Yeah.
Sawa, bila shaka sasa hivi Bella Mimo alitoka Kongo amekuja hapa Tanzania, alikuja na producer wake. Unaweza ukawa na nini labda cha kumshauri, cha kumwambia, kwa sababu pia wewe ni mtu ambaye unaelewa Nyarugusu vizuri, vitimbwi vya Nyarugusu unavijua vizuri.
Okay. Kizuri haje kama gisa alivyokuja ashuke, kwa sababu kawaida ya hapa Nyarugusu ukitaka kupanda sana kuna watu watakukomoa, watakuonesha, kwa sababu hapa amekuta watu tayari wapo.
Okay.
Ni kama gisi mtu anaweza ukatoka hapa kwenda kwao Belami, kule utakuta watu, lazima ushuke kwanza. Soma mazingira yako vipi. Nikishasoma mazingira kule najua niishi vipi na watu, na yeye pia anatakiwa asome kwanza mazingira, watu wanafanya mziki wa aina gani, watu wanapenda nini. Kwa akishagundua hapo basi anaweza akasema hivi naweza nikafanya kitu gani hapa Nyarugusu.
Sasa hivi tunaona penzi lako wewe na Mira.
Sarasara tayari ni Mimi nakaa kimya nitizame mali ya ngoma 4x4 cheseke.
Ya, tumezumzum sana, tumeona katika sehemu mbalimbali wewe na Mira.
Inaitwa 4x4 imesimama sasa.
Vipi ile swala limekaa vipi? Ni kweli au ni dhahiri kwamba wewe na Sister Mira mpo kwenye mahusiano ama vipi?
Ni 4 juu ya 4.
Yeah, Mira ni mtoto wangu kabisa kweli kweli.
Ambaye unatoka naye?
Mwanana huyo.
Kabisa.
Sasa mbona ule mtoto amechangamka sana, yani vitu vingi sana.
Inaitwa 4x4 tunaita.
Uogopi?
Pombo timu ni hatari.
Mimi natakaga watoto wenye mwezi. Si unajua sitaki pisi la kulala, mimi nataka pisi la kuchangamka, ndio maana niko naye. Yeah.
Unadhani yule anakustahili kabisa?
We 4x4.
Sana tu. Sana, kwa sababu soon tu atakuwa mke.
Dadangu sio mchezo. Wacha wewe.
Anyway, kuna watu ambao wanadisi sana, wanasema kwamba Beka Nice ni mtu ambaye tunamjua, ni mtu amepoa, hana mambo mengi, hana vurugu.
Kwa baridi we dada. Sasa ni taratibu.
Kwa nini ajiingize katika shimo la moto kama lile pale?
4x4 ni moto fire.
Anao Mira sio shimo la moto. Kwa wale ambao sio Mira ndo wanaweza kusema shimo la moto.
Dadangu nimekubali bwana. Hata naye anasemaje?
Unajua mtu mpaka uishi naye ndo utajua uzuri wake na ubaya wake.
Mwanana mama basi zoea.
Lakini mimi tayari nishaishi na Mira na niko na Mira,
Usiku mwanangu kama kuzoea
Okay.
sijaona ubaya wa Mira.
Vibe ya kutoshi
Yeah.
Na penzi lenu la muda gani sasa hivi?
Da, takriban ni miezi miwili sasa hivi tupo kwenye mahusiano naye.
Miezi miwili.
Yep.
Alafu mmebunda tu yani, hamtaki watu wajue, hadi tumewavizia wambea ndo tumejua wenyewe mzee.
So unajua ndo siasa zenu hizo, ndo kazi zenu hiyo.
4x4 4 kwa 4.
Yeah.
Wamama wamesema sasa tukubali.
Sawa, sasa hivi penzi lenu liko vipi? Ni kwamba tunakwenda mpaka tunaoana ama ni mahusiano tu hivyo yani mnaachana?
Vibe linaongezeka kidogo.
Ano, siwezi nikachana na Mira kwa sababu Mira hapa Katuli yupo sawa sana. Na nimemuelewa Mira, tabia zake ziko vizuri, na kuna baadhi ya vitu ambavyo Mira ananionyesha vinaweza kufanya mpaka tufike kwenye ndoa.
Niwaambia mapema. Mzee Masapolo. Yeye na Sapolo wake wanaishi.
Yeah.
Mbona yule alishakuwa na skendo za kupigiwa simu tu mara moja anakuja. Kwamba anapigiwa simu, "Oya Mira uko wapi? Njoo mimi nakuhitaji," anaenda analala kwa mshikaji.
Bado sijaona.
Wewe huoni kama kwa kasi kuwa na Mira?
Hiyo ni kawaida ya kila binti ambayo yuko kwao. Mwanamke kama bado yuko kwao ana uhakika wa kuweza kupigiwa simu na mtu yeyote akatafuta maisha ya in short.
Mzee Mwanana amekuja kupaka watu paka jinsi ulivyo hatari upande wako.
Lakini kwa kipindi hicho ambacho niko naye sifikirii, kwa sababu nampa kila anachokitaka.
Moto umewaka huko. Tazama na
Okay.
Yep, yeah.
Vipi na yeye ni kwamba unataka kwenda naye katika mstari ule ule wa kwake ama utambadilisha?
karibu na MC. Wewe 4x4 angalia Mwanana anaachia vitu sasa. Amemwaga radhi.
Lazima abadilike. Si unajua mtu kisha kuwa na mtu ambaye amesimama lazima na wewe pia utasimama.
Okay.
Shida msindano.
Beka Nice ni miongoni mwa vijana ambao hawajanunua pikipiki pia, yani wasanii ambao hawajanunua pikipiki.
4x4 wamesimama wote.
Polo Bugatti ana pikipiki, Deki Really ana pikipiki.
Yep.
Kizoboy anaendesha pikipiki ya kaka yake. Na Nyagomani pia ana pikipiki ya kwake Mnyama Sanye. Wewe lini tukuone ukiwa na chombo ya kwako ambayo umenunuliwa na BG ya Bembe Gang?
Pikipiki ni kitu ambacho nakiona ni kidogo sana, nikitaka hata leo ninunue nitanunua.
Sure.
Lakini natarajia kununua kwa sababu naona watu wamepanda sana, wamekuwa wajoto na pikipiki.
Okay.
Soon naenda kununua. Lakini sinunue pikipiki kama za kwao. Nanunua pikipiki ambayo nitaileta watu watashangaa.
Unanunua pikipiki gani mzee?
Ya miguu mitatu.
Ya miguu mitatu.
Yeah.
Hiyo si bajaji sasa.
Aso bajaji ni pikipiki.
Kwa zile za kwao ni zitakuwa ni kwamba sasa zile za kwao utakuwa umezipiga chini sana.
Za kwao ni pikipiki, watu wanajua zile pikipiki, lakini kuna pikipiki zenye hadhi. Unajua unaweza kununua pikipiki watu wakasema ile pikipiki, na kuna pikipiki ukinunua watu wanasema ah, kawaida, mbona watu wanatembea nazo tu kawaida mitaani. Lakini kuna pikipiki ukitembea nayo watu wanasema ah, huyu msela vipi? Sielewi. Kama hivyo ya.
Tumalize neno la mwisho kwa watu wanaokutazama, mashabiki wa BG Music, lakini pia mafansi wa Moz Public TV.
Kitu cha kwanza naweza nikamwambia watu wa Moz Public, hasa wale mafans ambao wananitazama leo hii, wasikose kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment na kushare pia.
Yes sir. Okay.
Lakini kitu ambacho naweza nikawaambia kuhusiana na BG Music, tuna tukio tarehe 31 mwezi wa 5 ambao ni tukio ambao ni kubwa sana, kwa sababu kuna matukio yashawahi kutokea hapa nyumbani, lakini hii ni moja kati ya tukio ambalo litakuwa ni kubwa sana, kwa sababu manager na bosi wetu wamepania, wamesema kwamba hii ni tukio ambalo sisi tumesema itakuwa ni tukio the first, haijawahi kutokea.
Okay. Okay.
Kwa wasikose siku hiyo tarehe 31 mwezi wa 5, na wakaribisha. Kadi zipo na kiingilio ni shilingi 15,000 tu bure.
15.
Eneo ni pale Youth Center, tukutane.
Hakuna VVIP.
Hamna vya VIP, hamna vya pro, hamna vya sijui nani nani, hapana. Kila mtu pale ni shilingi 15,000 tu.
Okay, ina maana 10,000 yako moja na 5,000 unakuwa umetisha ile kinoma noma.
Ya unaingia ndani ya mjengo, kama hauna hiyo hela, Epombo Gym itafanya kazi yake.
Okay, endelea kuenjoy bwana na Epombo Gym Day. Bwana, hii ni Moz Public TV. Tunaendelea kusalia hapa, niko na Dani kwenye kamera, upande wa mixing niko na director Boaz ambaye ametisha ile kinoma noma. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.